Karibu tuzungumze michezo. Mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha. Ligi mbalimbali zinaendelea hivi sasa. Hakikisha unaweka mkeka wako kupitia Betika na uwe wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Lakini pia Rhino Perfume kwa wewe ambaye unahitaji manukato mazuri, perfume original kabisa, lakini pia kwa bei ambayo ni rahisi vibaya mno. Maduka yanapatikana Tabata Bima, lakini pia Kinondoni pamoja na Mwananyamala. Utakutana na maduka hayo ya Rhino Perfume ama Mr Perfume kwa ajili ya kupata manukato hayo. Mara baada ya kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa ambao Young Africans walicheza dhidi ya MC Alger na kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-0. Kibarua kingine ni cha Simba dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao unakwenda kuchezwa leo hii kwenye uwanja ule wa Constantine pale jiji la Constantine. Tuende tukasikiliza kwa pamoja kile ambacho amekizungumza meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuelekea mchezo huo mara baada ya kukaa kwa takriban siku 3 katika jiji hilo la Constantine.
Maandalizi, mipango, kesho ndo siku ya
Siku ya kumtoa mwali kesho. Maandalizi yamekamilika kwa mujibu wa mwalimu Fadlu. Kila kitu kimekwenda vizuri. Tumekuwa na siku 3 bora hapa Constantine, Algeria. Tumefanya maandalizi yote na leo tutafanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huu ambao ndio uwanja wetu wa mchezo, na tumepata nafasi na mwalimu kutembelea uwanja kuangalia ni uwanja wa aina gani ili aanze kuandaa falsafa zake sasa, akiwa na picha halisi ya sehemu husika ya tukio. Kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu, tunashukuru Mungu. Wachezaji wote ambao tumekuja nao hapa wote wapo katika hali nzuri, hakuna ambaye amepata changamoto ya kiafya, aidha ya majeraha ama kuzidiwa na hali ya hewa. Wote wako tayari kwa ajili ya mchezo. Wanafahamu ya kwamba Simba ni majiant Afrika, kwa hiyo ukitufanyia ubaya tunakupa ubwela, alafu inakuwa ni ubaya ubwela. Kwa hiyo wameamua kuchagua upande mwema ili na sisi tuwe wema kwa upande wao. Lakini pia inawezekana ni utamaduni wao wa ukarimu, na sisi tuseme tu ya kwamba watakachotupa ndicho ambacho tutawalipa watakapokuja Benjamin Mkapa. Lakini jambo moja la msingi ni kwamba pamoja na wema wote waliotuonesha, lakini tunaishi nao kwa tahadhari. Kumbuka hii ni vita baba. Pamoja na ukarimu waliotuonesha, lakini tunaishi kwa kutumia akili kubwa, kwa sababu inawezekana wamechagua kutuua kwa kutumia asali. Kwa lazima tuhakikishe tunalamba ile asali kwa umakini wa hali ya juu mno. Kwa hiyo hatujajibweteka ya kwamba wenzetu ni wakarimu, wametuonesha ungwana. Tunaishi nao kwa tahadhari, tunaishi nao kwa umakini, kwa sababu hii ni Afrika, hii ni vita, hii ni mechi ambayo hakuna mtu anataka kupoteza, hasa akiwa nyumbani. Kwa hiyo kiujumla tu niseme ya kwamba sisi tuko salama wa salmin mpaka kufikia hii leo.
Baada ya kumsikiliza meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba kwa maana Ahmed Ally, tukapate pia nafasi ya kuzungumza alichokizungumza nahodha wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Tukasikilize kwa pamoja kipi ambacho amekizungumza kuelekea kwenye mchezo huo wakiwa wamefanya mazoezi kwa takriban siku 3 chini ya kocha wao Fadlu Davids.
Hali yangu mimi niko vizuri, lakini kwa ujumla kwa wachezaji wote pia wako vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mchezo.
Hali ya hewa ni ya baridi sana huku, ina changamoto yoyote kwenu?
Hapana, hali ya hewa ni ya ubaridi, lakini kusema changamoto hapana, kwa sababu tumeshazoea hali ya hewa hivi, mara kadhaa tushacheza sehemu tofauti tofauti kukiwa na hali ya hewa ya ubaridi. Kwa hiyo naamini maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya tutakuwa na mchezo mzuri. Kwanza niseme tu mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa sababu tunakuja kucheza na mpinzani ambaye pia naye akafanya vizuri mechi ya kwanza na sisi pia tumefanya vizuri mechi ya kwanza. Kwa hiyo leo tutakuwa katika uwanja wa ugenini, lakini naamini maandalizi ambayo tumeyafanya, naamini tutakuwa na kitu kizuri kuelekea katika huo mchezo siku.
Mara baada ya kusikiliza kile ambacho amekizungumza meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba kwa maana ya Ahmed Ally, wakiwa na matumaini makubwa kuelekea mchezo huo, lakini pia wakizungumzia namna ambavyo wapinzani wao wamewapokea, lakini pia namna ambavyo wanajihisi wakiwa pale. Hiyo wanakwambia sio kama ndo wabweteke, inaweza ikawa ni mtego pia kutokana na mapokezi hayo mazuri, hivyo hawajajiweka kwamba tuko salama kwa 100%. Lakini pia Mohamed Hussein yeye kwa upande wake amezungumza namna ambavyo wamejipanga kwa upande wa wachezaji, lakini pia baridi kali kweli kweli ambalo linazungumzwa kukua pale katika jiji lile la Constantine kwa maana ya pale Algeria. Makoti kweli, picha tulikuwa tumeona baadhi ya picha makosha wakiwa wana train pale mazoezini, wakiwa wamepiga makoti fulani hivi makubwa. Yote hayo ni kuonyesha tu ni kwa namna gani ambavyo pale Constantine kuna baridi la hali ya juu. Lakini pia watu mbalimbali wameweza kuweka maoni yao kuhusiana na mchezo huo ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Constantine pale Algeria, ikiwa ni muda mrefu kweli kweli wakiwa hawajafika katika mji huo wa Algeria. Na CS Constantine pamoja na Simba katika kundi wao ni vinara, kwa maana ya kila mmoja akiwa na alama 3. Kwa hiyo anayekwenda kupata matokeo ya ushindi anakwenda kuongoza kundi hilo katika mchezo huo wa leo, mara baada ya Bravos FC pamoja na Sex Faction wao pia watakuwa wanacheza kwa muda huo. Unaonaje namna ambavyo itakuwa? Je, ni Simba ama CS Constantine? Weka maoni yako hapo chini na tutakuja kupita nayo kwa pamoja tuone ni kwa namna gani ambavyo unautazamia mchezo huo. Lakini mara baada pia ya kuona watani wa kupoteza, meneja habari na mawasiliano baada ya mchezo ule kuisha aliposti picha ya mchezaji wa klabu hiyo ya Simba kwa maana ya Kelvin Kijili akiwa anacheka kweli kweli, alafu akiwa ameweka na caption ambayo inasomeka Kasongo mbona wewo. Hivi sasa kumekuwa kuna wimbo ambao umekuwa una trendi sana katika mitandao ya kijamii ambao umekuwa kwa maarufu kwa jina la Kasongo mbona wewo, Kasongo yeye, watu wamekuwa wakiutumia sana hivyo. Na meneja habari pia na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba kwa maana ya Ahmed Ally aliweza kutumia hiyo caption kuandika kwamba Kasongo mbona wewo, alafu huko watu wengine wakiwa wanaweka na emoji za kucheka kuonyesha kwamba amefurahi kweli kweli kutokana na wapinzani wao kupoteza. Na huo mchezo unakuwa ni mchezo wa pili mfululizo kwenye hatua hiyo ya makundi kwa watani wao wa jadi kwa maana ya Yanga kupoteza katika kundi hilo. Lakini pia tuende tukaone alichokiandika mapema asubuhi ya leo ni kwamba wenye kazi zetu tupo uwanjani hii leo majira ya saa 1 kamili jioni. Wewe pia nakusisitiza, unaonaje wana Simba ama mnyama anaweza kwenda kupata matokeo ya ushindi dhidi ya CS Constantine kwenye uwanja huo wa ugenini hapo? Weka maoni yako. Lakini pia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe mara baada ya kupoteza kwenye mchezo wa pili mfululizo kwa idadi ile ile ya mabao mawili ambao walipoteza dhidi ya Al Hilal, Ally Kamwe alikwenda kuandika kwamba alhamdulillah, hii imekwisha, bado pointi 12 mbele za kupambania kwenye kundi letu. Alafu akamaliza na caption kwamba daima mbele nyuma mwiko. Yaani licha kwamba amepoteza michezo miwili, mwenyewe Ally Kamwe anasema bado hii haijaisha, kuna pointi 12 mbele za kupambania kwenye hilo kundi ambalo Young Africans ndiye ambaye anaburuza mkia kwa kuruhusu jumla ya mabao 4. Na hii ni ikiwa ni siku moja tu mara baada ya kumtambulisha pia kocha wa viungo ambaye wenyewe anamuita nusu Schwarzenegger, sijui nusu Arnold. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, ni hayo ambayo nimepanga kukuletea leo hii. Langu jina ni Latifa Anafi na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume. Ukihitaji manukato mazuri fika kwenye maduka ya Mr Perfume, yanapatikana Tabata Bima, lakini pia Kinondoni Studio, pale utakutana na manukato hayo mazuri. Kwa wewe mkali wa kubeti, beti na betika kwa buku mechi tatu, unaondoka na maokoto ya kutosha na unakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia msimu huu wa sikukuu Itakuwa sio mbaya kama ukipita kwenye maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mitupio mikali kama vile jeans, cadets, blazers, nguo za watoto pia utapata kwenye maduka ya Vunja Bei. Kwa Dar es Salaam hapa fika Sinza, Kinondoni, lakini pia mikoani Tanga, karibu kabisa na uwanja ule wa Mkwakwani pale, Dodoma, Kigoma, Vunja Bei kote huko ameweka maduka yake kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapendeza kutokana na uwezo wake. Mpaka kufika hapo sina la ziada, mpaka wakati mwingine tena, mwana michezo.